Katika nchi kame ya Gileadi alitokea mtu aliyekusudiwa nabii mkubwa katika historia ya mwanadamu. Jina lake aliitwa Eliya. Eliya aliishi wakati wa msisimko katika nchi ya Israeli. Taifa lilikuwa chini ya utawala wa Mfalme Ahabu. Mkewe Yezebeli alipenda uovu. Ahabu alimwacha Yezebeli kuwaongoza watu kuabudu Baali, mungu wa kipagani. Lakini nabii Eliya alikuwa mtu wa imani thabiti, aliyeteuliwa na Mungu kumkabili mfalme. Alikabiliana na manabii wa uongo na kuikumbusha Israeli juu ya nguvu za Mungu wa kweli. Wakati mmoja Eliya alikwenda kwa ujasiri katika korti ya Mfalme Ahabu na kutangaza ukame juu ya nchi. Hii ilikuwa adhabu kwa sababu Israeli waliwaabudu miungu wa kipagani. Eliya akamwambia Ahabu, kwa miaka 3.5 hakuna mvua itakayonyesha na ardhi itakuwa chini ya jua kali. Wakati huo Eliya alijificha kando ya kijito cha Kerithi ambako Mungu alimlisha kupitia kunguru waliomletea mkate na nyama. Kadri ukame ulivyozidi, Mungu alimtuma Eliya kwa mjane huko Sarepta. Mjane huyo na mwanawe walikuwa karibu kufa kwa njaa, lakini Eliya alimwahidi kwamba mtungi wake wa unga na chupa yake ya mafuta havitakauka hadi mvua itakaporudi kwa nchi. Kwa miujiza, chakula kile kilitosha kuwahudumia katika kipindi cha ukame, lakini mwana wa yule mjane alipougua na kufa, Eliya aliomba kwa bidii na Mungu akamrudisha kijana yule hai. Mshindo wa hadithi ya Eliya unafanyika katika mlima Karmeli. Eliya aliwakabili manabii 450 wa Baali, akiwapa changamoto ya pambano la kimiungu. Kila upande ulipaswa kuandaa dhabihu, lakini hawakutakiwa kuichoma kwa moto. Badala yake walipaswa kuomba ili Mungu wao atume moto kutoka mbinguni. Manabii wa Baali walipiga kelele, wakaomba na kucheza, lakini Mungu wao alibaki kimya. Wakati wa Eliya ulipofika, alijenga madhabahu, akachimba mitaro kuizunguka ile madhabahu na maji yakamwagwa kujaza ile mitaro. Kisha alisali kwa Mungu wa Israeli, na mara moja moto ulitoka mbinguni ukateketeza dhabihu, kuni na mawe na hata maji ndani ya mitaro. Watu wakaanguka kwa magoti yao wakilia, Bwana ndiye Mungu. Baada ya kuwashinda manabii wa Baali, Eliya aliamuru wakamatwe na wakauawa. Siku hiyo Eliya aliomba mvua inyeshe. Lakini majaribu ya Eliya hayakuwa yamekwisha. Malkia Yezebeli akiwa na hasira kwa kushindwa kwa manabii wake, akaamua kumuua Eliya. Eliya alikimbia nyikani akiwa amechoka na kukata tamaa. Aliomba afe, lakini Mungu badala yake alimpa pumziko, chakula na faraja. Akamwambia Eliya kwamba hakuwa peke yake. Watu 7,000 huko Israeli walibaki waaminifu. Safari ya Eliya ilikamilika katika kibunga cha nguvu za Mungu. Mungu alimwambia amtawaze Elisha kama mrithi wake. Walipokuwa wakitembea pamoja, gari la moto lililovutwa na farasi wa moto lilionekana na Eliya akachukuliwa kwenda mbinguni katika kibunga, akiacha vazi lake la pekee ambalo Elisha alichukua kuendelea na misheni ya kinabii. Hadithi ya Eliya ni ya imani isiyoyumba, miujiza ya kushangaza. Amina.